Yanga Sports wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza katika mwendelezo wa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa ni mbio za kuwania taji lao la kwanza baada ya ukame wa miaka 4. Baada ya mchezo tukapata nafasi ya kukutana na Engineer Hersi pamoja na Edo Kumwembe, ambapo walikuwa wanataniana na Engineer Hersi. Hapa alikuwa anafanya kama mwandishi wa habari kwamba akimhoji Edo Kumwembe, sio mwandishi chupli chupli, atoe maoni yake baada ya ushindi mnono wa Yanga.
Bana, bana ongea kidogo.
Mimi sitokee kwenye hizo kamera.
Ongea kidogo, ongea kidogo. Watu wanataka kusikia. Njoo bwana Edo. Njoo bwana. Timu hawezi kushinda goli 4 bila. Njoo bwana. Njoo Edo bwana. Njoo bwana Edo. Edo.
Maliza, maliza ondoke bwana wewe bwana.
Edo njoo bwana. Edo njoo. Njoo bwana.
Maliza tuongee bwana. Unajua tunakutana
Bwana hebu eleze. Hebu elezea quality yako. Njoo bwana. Toa uchambuzi wenu wa uongo. Toa uchambuzi wa ukweli uliouona.
Kusema kweli mimi sijaona mpira wote pale. Sijaona mpira wote, kiwango ni duni sana. Wewe usinichukue wewe.
Hebu sema Edo. Hebu tia neno, tia neno.
Sitaki sitaki. Sasa mimi naongea nini?
Umeona nini? Leo umeonaje?
Eh?
Ongea na mimi mmoja.
Kidogo tu.
Bana, tuko hapa na mchambuzi mwandamizi Edo Kumwembe kutoka Wasafi Media.
Sasa hata kama hujui kituo changu.
Okay, sawa, Wasafi Media. Edo ni katika wachambuzi ambao sio chupli chupli. Hiyo kwanza sifa yake ya kwanza. Lakini la pili, leo amekuja uwanjani. Wakati anakuja uwanjani hapa alikuwa ametokea Madrid, si ndio? Kwenda kuangalia dabi kubwa duniani. Lakini leo umekuja kuona quality ya Yanga. Hebu kuna tofauti kidogo kati ya quality ya Yanga na quality ya Madrid?
Samani mwandishi. Umetokea Dodoma kwenye ile hospitali?